Nikasema unaweza ukashinda magoli matatu na bado ukatolewa. Nikatoa mfano vizuri, kama kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanafuatilia mpira duniani, kuna timu moja Spain inaitwa Barcelona ilishinda goli 3 Nou Camp, wanakwenda Anfield wenyewe wanakuambia you'll never walk alone, hapo uweze ukatembea peke yako. Barcelona unakuja Uingereza lakini unatembea na sisi. Kaondoka kule na mtaji wa goli 3, anakuja you'll never walk alone, anakula chuma 4. Lakini kama wana Simba wamesahau idadi ya magoli makubwa, PSG alifunga Barcelona 4. Sawa? Barcelona ngapi? 4. Lakini watu wanakwenda kufanya comeback wa PSG akala chuma 6. Kuna watu, na mimi nakwambia rekodi. Mimi nakupa rekodi, sikiliza. Manchester United anacheza na Barcelona, anamfunga goli 1 nusu finali hiyo. Goli 1, goli inafungwa katikati ya uwanja kipindi hicho Carrymastory hujakuja mjini, hujaangalia, hujaanza kuangalia pia.
Mwaka gani?
Nisikilize basi. Goli anafunga Paulo Scholes katikati ya uwanja.
Mwaka gani Dosa?
Barcelona anafunga goli 1, watu wanakwenda wanarudi Old Trafford, watu wamemaliza mechi.
Kisugu, Dosa umemsikia, lakini asemaji anakuambia hivi hawacheki na wowote, yoyote ambaye atamfunga na wao watamfunga. Kama Stellenbosch watapata goli moja, basi wao watapata goli mbili. Kama watapata goli mbili, wao watapata goli tatu. Hawacheki na wowote, fainali lazima msimu huu waingie.
Mdomo ni nyumba ya maneno. Anachokifanya Ahmed Ally, shabiki na msemaji wa Simba, ni kama vile tunavyosema mdomo ni nyumba ya maneno. Lakini anapaswa kuambia mashabiki wa Simba, anapaswa kuambia Watanzania ule mchezo ni mgumu.
Hakuna timu ya kuifunga Simba,
Nisikilize basi, hakuna timu duniani isiyofeli.
inampwaya.
Nimesema namba 10 ya Chama haijawahi kutokea na mtu yoyote, sio tu cha Ziaua, mtu yoyote, mtu yoyote, nielewe basi, kwa sababu ukimzungumzia Chama, nisikilize, ukimzungumzia Chama ujue unakwenda kuzungumza wachezaji bora kwenye bara la Afrika, ujue unakwenda kuwazungumzia wachezaji wenye mafanikio makubwa kwenye bara la Afrika.
Kwa hiyo inampwaya au bado haimtoshi. Kwa Simba atafute mwingine kama Chama.
Lakini pia ukimzungumzia Chama unakwenda kutaja top scorer wa bara la Afrika, na ndio maana unaona Charles Ahoua anahukumiwa kwa sababu mtangulizi wake aliyetoka alikuwa ni bora zaidi. Unanielewa? Unaanza kupata fahamu. Lakini kama ingekuwa ile nafasi ya Chezi Chama, sawa sawa, alafu ndo amekuja Charles Ahoua leo hii, Charles Ahoua angekuwa kila sehemu wana Simba amemjengea sanamu.
Anayumbwa kweli kweli
Yaani unaona kabisa akili za baadhi ya Simba ni za hovyo
kwamba wanamkosea heshima,
mikubwa. Unajiuliza, Charles Ahoua ndo mchezaji pekee ambaye mpaka hivi sasa amekwenda kuwapeleka Simba fainali mguu mmoja, na amesema kombe la shirikisho.
lakini bado wanamtusi.
Charles Ahoua ukwenda ukimwangalia vizuri, unakwenda kumwangalia Charles Ahoua ndio mchezaji ambaye mpaka hivi sasa amekwenda kuwakaribishia Simba ubingwa wa ligi kuu NBC, kama wakishinda mechi zao yote, lakini mpaka mfunge Yanga, sawa sawa.
Sasa hiyo kesi nyingine hiyo tutarudi nayo.
Nimesema lakini atarudi nayo, hiyo haina shida.
Leo tuzungumze kwanza South Africa Simba Sports Club.
Si umemkabidhi Dosa hilo? Hiyo naimaliza.
Nimekukabidhi.
Hiyo haina mashaka kabisa, ondoa mashaka. Kwa hiyo kukosa lile goli kwa Charles Ahoua, mimi naamini sio mwisho. Sio mwisho wa Charles Ahoua. Lakini mimi naamini sio kwamba Charles, kama mabeki wa Simba, kama goalkeeper wa Simba wakiendelea kufanya wanachokifanya, mimi naiona Simba inakucheza fainali ya kombe la shirikisho 24-25.
Swala la kombe kurudi hapa,
Sio malengo ya Simba na sio malengo ya timu yote kutoka Tanzania. Malengo ya Simba ni kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Inawezekana ikawa atavuka tu mpaka fainali, lakini kwangu mimi naiona kama vile ni bonus. Itakuwa ni jambo la ajabu, itakuwa ni jambo la kushangaza sana kuona timu inaleta kombe kwenye ardhi ya Tanzania.
Simba tawa hivyo wakati anaondoka.
Semaji, ngoja basi, yule ni mgeni wa mashindano, ni mgeni wa mashindano makubwa, miaka 32, sio mara hii.
Mara hii
Miaka 32 Simba ndo mara ya kwanza anaingia hizi hatua. Kwa hiyo kuna namna Ahmed Ally ana nafasi ya kufanya sawa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi niseme mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch mchezo utakuwa ni mgumu, lakini vile vile mchezo huu kama Simba akicheza karata zake vizuri, kwa sababu Simba kuna eneo mimi nawaamini sana, hususan eneo la ulinzi.
Eneo gani hilo?
Eneo la ulinzi Simba mimi nawaamini sana.
Ukuta wao wa Yeriko sawa sawa.
Unafanya vizuri, unafanya vizuri sana. Moja, kwa sababu amecheza mechi mbili za mashindano lakini Simba hajaruhusu magoli. Amecheza dhidi ya Al Masry kwenye dimba la Benjamin Mkapa, amepata clean sheet, sawa sawa. Amekwenda kucheza Amani dhidi ya Stellenbosch, timu ngumu kutoka South Africa, lakini amepata clean sheet. Tafsiri sahihi.
Yetu ni Dosa, shabiki Afrika, lakini huyu bwana mzee wa kupasua, mzee wa ukweli na uwazi. Dosa, tushasalimiana sana huko kabla ya behind the scene. Tuambie, Simba anatoboa zile Stellenbosch?
Kwanza nikushukuru ndugu zangu Rapi na Carrymastory, nashukuru sana.
Social media na Carrymastory.
Leo tumepata bahati ya kuzungumza pamoja, kitambo sana tujapatikana. Kwa namna moja ama nyingine, sote tunapaswa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umeniuliza swali kuhusiana na Simba anatoboa au hatoboi, lakini majibu yake ni mafupi sana. Simba ana faida ya kucheza fainali. Umeniuliza Simba anatoboa ama hatoboi, majibu yake ni mafupi sana.
Toboi
Simba ana nafasi ya kucheza wapi? Fainali. Ama Simba ana faida ya kucheza wapi? Fainali.
finali.
Moja, kwa sababu mechi za fainali, mechi za nusu fainali ni mechi mbili, na kwenye mechi mbili, mechi ya kwanza Simba ameshashinda, na mimi siangalii Simba kashinda goli ngapi, mimi siangalii nani kafungwa goli ngapi, ila ninachoamini kwa sababu ameshinda, naamini kwa sababu anakwenda nusu. Sawa sawa. Nachotaka kusema maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna mtu asiyefahamu kwamba Stellenbosch ni timu ngumu,
Kwamba ni ngumu kweli kweli.
ni timu ya kiushindani, lakini vile vile naweza nikasema ni timu bora sana kwenye nchi ya Afrika ya Kusini.
Timu bora sana au timu bora ambayo inachipukia sasa hivi,
Nimesema ni timu bora sana kwenye nchi ya Afrika ya Kusini, lakini unapokwenda kuizungumzia Simba, ukizungumzia Simba ni bora kwenye nchi ya Tanzania, lakini vile vile Simba ni bora kwenye Afrika Mashariki na Kati, lakini vile vile Simba ni bora kwenye bara la Afrika.
kwa sababu ni ya nne barani Afrika.
Sijui umenielewa? Hata kama sio, lakini rekodi za wazi zinaonyesha kwamba Simba ndio timu pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati na kwenda kucheza hatua robo finali zaidi ya mara 8. Sawa sawa. Lakini Simba hiyo hiyo msimu huu iko nusu finali, Simba hiyo hiyo mpaka sasa mguu mmoja finali.
Wewe uogopi wananchi?
Sitaki kusema hayo kwamba mimi naogopa, mimi siogopi, lakini mimi nazungumza kwa uhalisia wa mpira. Kama kuna mtu anaamini Simba mguu mmoja huko fainali, tuheshimu.
Kwamba chochote kinaweza kikatokea.
Nimesema mchezo bado ni mgumu, mchezo bado uko wazi, lakini hesabu za haraka, Simba ana faida ya kucheza fainali moja, kwa sababu mchezo wa kwanza alifanyaje? Alishinda. Sawa sawa. Lakini pili, Simba ni timu kubwa kuliko timu ya nini? Ya Stellenbosch. Kwa hiyo Simba akitumia ukubwa wake, Simba akitumia faida ya ushindi wa mechi ya kwanza, ni dhahiri shahiri Simba anakwenda kucheza wapi?
Mashabiki wa Simba anakwambia kuna wengine baadhi washakata tamaa kutokana na uchezaji wa kikosi cha Stellenbosch, anakwambia goli moja sidhani kama anaweza kuwafikisha, lakini pia kuna ambao wanasema tulistahili kupata labda zaidi ya goli moja. Jean Charles Ahoua alileta utoto kiwango cha Jean Charles Ahoua umekionyesha katika mchezo uliopita, lakini pia kuelekea katika mchezo ambao watacheza siku hii hapa ambao wamerudiana.
Kwenye 1% mashabiki wa Simba, 60% mashabiki wa Simba wanahitajika kupelekwa Mirembe.
Kwa nini?
Nimesema kwenye 100%, 60% ya mashabiki wa Simba wanahitajika kupelekwa Mirembe, na hao ni ndugu zangu wengi wa Mbagala.
Kwani Mbagala wana shida gani na wewe Kisugu?
Ngoja basi, ngoja basi, sikiliza, ngoja basi, ngoja basi. Huwezi ukaweka sawa watu wa Mbagala na watu wa Masaki.
Utapigwa mawe na watu wa Mbagala wewe.
Wa Mbagala ni washikaji zangu sana sana, ni wanangu sana sana, lakini Mungu ameumba matabaka.
Wakina Kisugu hao.
Mungu ameiumba Tanzania, lakini Mungu akaiumba London, alafu Mungu akaiumba wapi? Parisi. Haya maeneo yote ni tofauti, haya maeneo yote wanaishi watu tofauti, sijui umeelewa vizuri. Ndio maana mimi nikasema kuna tofauti kubwa kati ya watu wa Mbagala na watu wa Masaki. Kweli sio kweli? Mtu wa Masaki anatoka kwao Masaki mpaka Benjamin Mkapa anatumia nauli 50,000. Mtu wa Mbagala anatokea Mbagala mpaka uwanja wa Taifa anatumia shilingi 5,000 na bado anang'oa viti vya uwanja Benjamin Mkapa 600 zaidi, na bado akiingia uwanjani anang'oa viti.
600. Ukirequest 3,000.
Sasa Mbagala akirequest nani, Masaki akirequest. Lakini umeniuliza kuhusiana na Charles Ahoua. Mimi naamini 80% ya Watanzania hawamjui Charles Ahoua.
Si wanamuona kila siku kwenye mechi za Simba Dosa.
Nisikilize, nisikilize Carrymastory. Alafu penda kunisikiliza, penda kuniamini. Dosa mzee wa ukweli na uwazi.
Dosa, ndio kweli na uwazi.
80% ya Watanzania hawamjui Charles Ahoua.
Waelezee chini Charles Ahoua yukoje sasa.
80% ya watu wamekuja kumuona Charles Ahoua akicheza Simba. Na ndio maana leo ni rahisi sana Watanzania na mashabiki wa timu fulani wao kwenda kumdhihaki Charles Ahoua. Moja ni kwa sababu hawamjui, lakini jengine watu mashabiki weza ni wa Simba wa timu nyingine wanataka akifanye alichokifanya Clatous Chota Chama akifanya Charles Ahoua.
Wanasema eti ni mbingu na ardhi ya wachezaji.